Ikiwa ni majuma kadhaa yamepita tangu alipofariki aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia alikuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Ayo TV na Millardayo.com tumezungumza na Ado Shaibu ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo juu ya maono yao ama mtazamo wao kuhusu mrithi wa Maalim Seif ambaye ni Othman aliyeteuliwa hivi karibuni. Lakini pengine wengi wamekuwa wakijiuliza ya kwamba je, Othman anaweza kuvaa viatu vya Maalim, licha ya kwamba wengine wanadai ya kwamba ni mapema mno kuanza kumjadili Othman kwa juu ya mtazamo wake pengine na misimamo ambayo Maalim amekuwa akifanya ndani ya chama hicho, lakini hata chama chake cha awali cha CUF. Ado, karibu.
Asante sana ndugu yangu Mika.
Pole na majukumu.
Asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jahazi linazidi kusonga.
Kabisa. Na niwapongeze pia, naona chama kinaenda kukua ama kinakuwa sasa, sio?
Ni kweli kutoka chama ambacho tumekianzisha mwaka 2014 na mpaka leo 2021, alhamdulillah tunazidi kusonga mbele. Naam.
Poleni pia kwa msiba ambao umewakuta, lakini hata kwa Tanzania kwa sababu Maalim alikuwa wengine ni kama babu yetu pia.
Ndiyo, Maalim ni kiongozi wetu sote, kwa hiyo ni pole kwetu sote wa Tanzania. Naam.
Mchakato wa kumpata mrithi wake ulianzia wapi?
Asante sana. Kwanza ndani ya katiba ya ACT Wazalendo na ndani ya katiba ya Zanzibar kumeelezewa mchakato wa jinsi ya kumpata makamu wa kwanza wa rais. Ndani ya katiba ya Zanzibar inasema wazi kabisa kwamba chama ambacho kitakuwa cha pili kwenye uchaguzi basi kitapendekeza jina kwa rais wa Zanzibar ili jina hilo liteuliwe kuwa makamu wa kwanza wa rais. Na katiba ya ACT Wazalendo inasema kwamba chombo ambacho kina dhamana ya kupendekeza jina ni kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi kwetu sisi ni wale viongozi wakuu wa chama chetu, kuanzia kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe mpaka mwanasheria mkuu wa chama ndugu Omar Said Shaban, na wanaofuatia chini wote, mwenyekiti wa chama, makamu mwenye viti wa Zanzibar na bara, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu. Kwa pamoja hiki chombo ndo kinaitwa kamati ya uongozi. Kwa hiyo tulivyoketi chini sisi haikutupa shida. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ni kwamba Maalim Seif Sharif Hamad, ukichukua uzoefu wake katika siasa za Tanzania, na kwa sababu ukiangalia katika kambi ya upinzani haumpati mwanasiasa yeyote yule ambaye alikuwa na uzoefu na sifa kama za Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu yeye alikwisha fanya kazi katika serikali na alishafikia ngazi ya juu kabisa katika serikali. Hata kabla ya mfumo wa vyama vingi kuanzishwa, yeye tayari alishakwisha kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Na hivi karibuni kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa alifikia hatua ya kuwa makamu wa kwanza wa rais. Kwa hiyo unapokuwa na mtu mwenye sifa za namna hiyo ambazo zinajumuisha uzoefu mkubwa sana katika kufanya kazi katika serikali, lakini pia vuguvugu la vyama vingi vilivyoanzishwa, yeye alikuwa ni sehemu ya waasisi wa vuguvugu hilo. Bila shaka mnavyotafuta mrithi wake mnakuwa na mtihani, kwa sababu yeye anakuwa ameacha viatu vikubwa sana. Lakini jambo ambalo lilitusaidia sana ni kwa sababu yeye mwenyewe Maalim Seif alikuwa amekwisha acha mazingira, na sisi wenyewe ndani ya chama tulikuwa tumekwisha anza kujifunza ni namna gani mrithi wa Maalim Seif anapaswa kuwa, awe na sifa za namna gani na awe ni mtu wa kaliba ya namna gani. Kwa hiyo Maalim mwenyewe ni kweli, na kama alivyosema kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, katika kuishi kwake na viongozi wakuu na wazee wa chama tayari alikuwa amekwisha zungumza kwamba kama mimi nitaondoka, kwa sababu yeye ni binadamu, anaweza kufa, anaweza kuondoka katika nafasi ile, basi mimi nadhani mtu atayetufaa ni huyu, kama si huyu basi anayefuatia ni huyu, kama si huyu basi anayefuatia ni huyu. Kwa hiyo kamati ya uongozi ilikuwa na pa kuanzia. Lakini pia sisi hatukuishia hapo. Tulijiuliza sisi wenyewe tunataka vigezo vya namna gani? Kwa hiyo tukaorodhesha vigezo, na kwa kweli, na hili nimelisema mara kadhaa huko nyuma, Unapotafuta kiongozi wa kuongoza Zanzibar, kigezo namba moja ni maslahi na haki za Wazanzibari, wala uangalii umashuhuri wa mtu katika duru la kisiasa Tanzania, wala hauangalii ukubwa wala udogo wa mtu, bali unaangalia misimamo ya huyu mtu katika maslahi na haki za Wazanzibari. Kwa hiyo kilikuwa kigezo cha kwanza. Lakini pia tuliangalia uadilifu wa mtu, tuliangalia misimamo ya mtu, tuliangalia flexibility, unyumbufu, kwa sababu tunakwenda kwenye serikali ya umoja kitaifa, unahitaji mtu ambaye sio akishikilia jambo hawezi kushaurika. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye ni flexible, tunahitaji mtu ambaye ni muumini wa maridhiano, yani anaweza kufanya kazi na Rais Mwinyi na wakafanya kazi vizuri. Kwa hiyo baada ya kupitia vigezo hivi tukapata majina mengi, Othman Masoud mwenyewe na viongozi wengine mbalimbali wa ACT Wazalendo, Juma Duni Haji, Mama Fatma Fereji, Ismail Jussa Ladhu, Profesa Omar Faki na wengine mbalimbali, Mansuri Himidi na wengi hawa kwa bahati nzuri walikuwa tayari wamekwisha anza kuchambuliwa. Kwa hiyo baada ya kuangalia sifa zote hizi tukajiridhisha kwamba wako wengi wenye sifa, lakini Othman Masoud, Othman Sharif alikuwa na sifa nyingi zaidi, na tukaamua kumpendekeza yeye. Na tunamshukuru sana Rais Mwinyi kwa sababu katiba haimlazimishi yeye tukimpendekezea ateue. Anaweza, maana yeye ndio mteuzi. Sisi tunapendekeza, yeye anateua. Kitendo cha yeye kupelekewa jina akaliteua, maana yake na yeye ana imani na Othman Masoud Sharif kwamba anaweza kufanya naye kazi vizuri, na kama vile walivyokuwa wanafanya kazi na Maalim Seif. Maana yake huwezi kusema yupi ni ACT Wazalendo, yupi ni CCM. Wanafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar. Kwanza nikupe siri kwamba kigezo ambacho sisi kilitusukuma sana kwa Othman Masoud ni msimamo. Ni mtu wa misimamo, ni mtu ambaye hayumbi hata kidogo, hasa pale ambapo maslahi ya Zanzibar yanatishiwa. Na watu wanakumbuka hasa tukio moja, kwa sababu Othman Masoud amefanya kazi sana naye serikalini kama mtumishi wa umma, na nafasi ya juu zaidi aliyowahi kuifikia ni mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Huko nyuma pia amekuwa kuwa mwendesha mashtaka wa Zanzibar. Sasa kama mtumishi wa umma, kama mwanasheria mkuu wa Zanzibar, wakati wa bunge la katiba watu wangemtarajia afuate kile kinachoitwa msimamo wa chama na serikali, lakini pale ambapo aliona maslahi ya Zanzibar yanatishiwa, akaweza kusimama katika bunge la katiba akasema masuala haya 1, 2, 3 tunadhani hayazingatii haki za Wazanzibari. Kitendo kile cha kusimamia haki na maslahi ya Zanzibar na kuhakikishia kimemjengea heshima na sifa kubwa sana miongoni mwa Wazanzibari. Ndio maana tulivyomteua. Unaijua Zanzibar. Zanzibar haitaki usaliti. Zanzibar haitaki kuchezewa, kiasi kwamba ukimteua mtu ambaye Wazanzibari hawamkubali ungeweza kuona reaction kutoka kwa Wazanzibari wakimpinga au mizozo na migogoro ikitokea. Lakini baada ya kutangazwa tu na Rais Mwinyi kwamba aliyemteua ni Othman, Zanzibar imekuwa shwari. Ingine ambalo watu hawalifahamu ni kwamba pengine kwa nafasi yake Othman hatazamwi kama mwanasiasa ambaye ana sifa kubwa katika majukwaa ya kisiasa Tanzania, lakini huyu ni mtu mwenye uzoefu na elimu kubwa na anayejipambanua. Kwa hiyo ukifuatilia miadhara yake, na bahati nzuri inapatikana katika mitandao ya kijamii na hotuba zake, utaona kabisa ni mtu ambaye ana maarifa na mtu ambaye baada ya muda mfupi tu atakuwa ni moja ya majabali katika duru la kisiasa nchini Tanzania.
Naam, Ado, pengine kifo cha Maalim kimeacha pengo gani? Tunafahamu kwamba Maalim alikuwa na impact katika chama na kwa Zanzibar pia hata bara huku. Athari gani ambazo mnakumbana nazo hivi sasa ndani ya chama na pengo ambalo amewaachia?
Kwanza ni kweli kwamba Maalim alikuwa ni icon wa chama chetu. Alikuwa ni nguzo muhimu sana kwa chama. Alikuwa ni mwenyekiti wa chama, alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais, Lakini jingine, Maalim alikuwa mlezi kwetu sisi vijana tunaochipukia katika siasa. Maalim Seif alikuwa ni darasa muhimu sana la uongozi. Maalim alikuwa na sifa za kipekee ambazo kusema kwamba mtu anaweza kupatikana mapema na akavivaa viatu vyake tutakuwa tunaongopa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo viongozi tuliobaki. Kwanza wapatikane watu wa kuvishika viatu vyake, alafu wafanye jitihada kujaribu kuvivaa, alafu wafanye jitihada viwaenee. Hilo sio jambo la muda mfupi. Maalim alikuwa na sifa za kipekee. Maalim alikuwa ni mtu mwadilifu. Licha ya exposure na fursa kubwa alizokuwa nazo, Maalim huwezi kusema amejilimbikizia mali. Maalim alikuwa ni mtu social. Kiwango chake cha kuishi na watu kwa kuwaheshimu na kuwajali kimevuka viwango ambavyo watu wengi wenye madaraka tunafanya. Maalim akitumiwa ujumbe, iwe na mwanachama wa kawaida, iwe na kiongozi wa chini kule kwenye tawi, lazima aujibu. Mimi nimefanya kazi na Maalim Seif, mimi nikiwa katibu mkuu wa chama na yeye akiwa mwenyekiti. Unaona upo na mbuyu mkubwa sana katika siasa, lakini wala adharau kwamba labda Ado ni kijana mdogo, labda Ado ana uzoefu mkubwa sana kama yeye ambaye amefanya kazi kwa miaka mingi sana katika serikali na katika siasa, lakini anakuheshimu, mnashauriana na mnafanya kazi. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa chama. Tunaipokea hiyo kama changamoto kwa kuienzi misingi ambayo alikuwa anaisimamia. Haiwezekani sasa kupata mwenyekiti bora ambaye anaweza kuvivaa viatu vile vile na kupata makamu wa kwanza wa rais atayevaa viatu hivyo. Tuna safari ndefu sana ya kuendelea na misingi aliyoifanya, na kwa bahati nzuri tumekwisha jaza nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Ni wajibu kwa Othman Masoud kuendeleza ile misingi ambayo Maalim aliacha. Lakini pia kwa nafasi ya uwenyekiti wa chama, taratibu za chama zinatutaka ndani ya miezi 12 lazima tuitishe mkutano mkuu uchanyike ili Mzanzibari mwingine mmoja ashike nafasi ya mwenyekiti wa chama, naye atakuwa na changamoto ya kuendeleza misingi ile ile ambayo Maalim aliiacha kama kiongozi wa chama. Kwa sasa nafasi yake inakaimiwa na Bi Doro Semu, ambaye naye katika kipindi cha mpito kabla ya mkutano mkuu maalum anao wajibu wa kutuvusha salama na watu waone kana kwamba yale mambo ya Maalim yanaendelezwa.
Shukrani Ado, karibu sana Ayo TV na Millardayo.com hapa Palm Village.
Asante sana ndugu yangu Ndiba, nimefurahi sana kufika hapa Palm Village na Ayo TV, na nimefurahishwa hasa na mazingira ya hapa Palm Village. Nawatakia kila la heri.
Ciao.
Asante sana.